Ebana Fabi on Fs Sports, kama kawa kama dawa, nikikuletea habari mbalimbali ambazo zina trending katika michezo. Ni hii hapa tena, kocha mpya kutoka Vipers kuhusishwa na kujiunga na viunga hivyo vya Msimbazi Simba Sports Club. Kocha huyo si mwingine ni Roberto Oliveira, Brazili huyo ambaye kwa hivi sasa anatajwa na anahusishwa kwa karibu zaidi na kujiunga na viunga vya Msimbazi katika kipindi hichi cha hivi karibuni baada ya Simba kukaa bila kuwa na kocha mkuu wa kudumu, na nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Juma Mgunda kama kocha mkuu kaimu wa muda. Kwa hiyo hadi hivi sasa Oliveira ni kocha ambaye mwenye profaili kubwa na amefanya kazi kwa mafanikio. Msimu uliopita iliwezesha Vipers ya Uganda kuwa mabingwa pamoja na kuingia katika hatua ya makundi, ikiwa timu hiyo ya Vipers haikuwahi kuingia katika makundi klabu bingwa, na msimu huu wamejitahidi kufikia hadi hatua ya makundi klabu bingwa, na Simba wamevutiwa na huduma ya kocha huo na falsafa yake ya mpira wake jinsi anavyocheza. Viongozi wa Simba wamevutiwa na kocha Roberto Oliveira. So hadi hivi sasa Simba wanahusishwa bado na dili la Lobi Manzoki ambaye ameenda China kwa mkataba wa miezi 4 na anahusishwa kuwa atarudi kujiunga na viunga vya Msimbazi. So far so good. Lobi Manzoki ni mchezaji ambaye mwenye profile kubwa, na msimu uliopita kipindi alikuwa yuko Vipers alikuwa ni mchezaji ambaye amechukua tuzo ya ufungaji bora pamoja na tuzo ya mchezaji bora. Kiukweli alikuwa na performance ya hali ya juu. Pamoja na hayo lakini kocha huyo Roberto Oliveira anahusishwa kuwa atakuja na midfield huyo anaitwa Bobosi Byaruha. Bobosi Byaruha ni mchezaji ambaye mwenye uzoefu na ni mchezaji mzuri kabisa na ni midfield ya kisasa kabisa, na endapo Simba atakamilisha dili hilo basi watakuwa wametibu tatizo la kupata namba 8 mwenye ubora mkubwa sana. Kwa hiyo kocha huyo anahusishwa kuwa atakuja na mastaa wawili Lobi Manzoki pamoja na Bobosi Byaruha. Hizo ndo habari fupi zilizotufikia hadi hivi sasa, ila usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike na kucomment. Fs Sports, karibu sana.